Mungu alisema kwenye watafika watafi.
Tukiachana na hayo, kwingineko, mila potovu na ukosefu wa kujitegemea kiuchumi zimebaki kuwa vyanzo vikuu vya uwepo wa dhulma za kijinsia na dhulma dhidi ya watoto katika jamii ya kaunti ya Lamu. Wakizungumza wakati wa mkutano wa kutathmini hatua za kukabiliana na janga la dhulma za kijinsia na dhulma dhidi ya watoto, washikadau mbalimbali wamesema kuwa licha ya juhudi za kukomesha visa hivyo, mila potovu ingali inaongoza kuchangia dhulma hizo. Wametaja kushindwa kujitegemea kiuchumi kuwa sababu inayowalazimu waliodhulumiwa, haswa akina mama, kurejea mikononi mwa wanaowadhulumu. Wakati huo huo, imebainika kuwa 100% ya wanaume wanaodhulumiwa hawajakuwa wakipiga ripoti kuhusu dhulma hizo kutokana na unyanyapaa katika jamii.
Na kuhimiza wanaume ambao wanapitia hizi dhulma za kijinsia waweze kujitokeza, waweze kwenda kuripot police station ili hizi kesi zao ziweze kufuatiliwa. Lakini kama issue ni aibu na stigma, nafikiri kuwe na njia pia pale police station ambayo mwanaume in confidence anaweza enda kuripoti hii kesi na ikakuwa pursued bila identity yake kukuwa revealed.
We are not supposed to be afraid or have masla, ama we call them kangaroo settlements between ourselves. Once we have these cases, it is good that we report such that we can be able to follow up and also such that this case can actually get its justice.
Umaskini imekuwa ni challenge kubwa sana katika kudhibiti dhuluma za kijinsia, kwa sababu kuna kitu inaitwa repeat victimization yenye inaletwa kwa sababu ya umaskini. Unapata mama hana pengine pa kupata chakula, anarudi kwa yule yule anayempiga kila siku.
Kwa hivyo watu ama sisi kama citizen wa kawaida tumepata ufahamu na twafurahia na twaona kuna uwazi kiasi fulani na tutarajia kuna mwangaza zaidi. Tatizo lipo, haliwezi kumalizika na lakini tuweza kulipunguza kiasi kikubwa.